Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vya afya kutoka hapa Topten TV. Leo napenda tujifunze somo lenye kichwa, kwa nini huponi PID? Kwa nini wanawake wengi sana wanateseka na hii tatizo la PID hawaponi? Anatumia dawa, anakaa vizuri kidogo, inamrudia tena. Baada ya muda inamrudia tena. Umeshakunywa dawa mpaka unahisi kizunguzungu, lakini PID haikuachi. Kwa nini? Kabla sijajibu hilo swali, kwanza naomba ufahamu, ukisikia neno PID maana yake ni kifupi cha maneno Pelvic Inflammatory Diseases, magonjwa yanayoshambulia mfumo wa uzazi wa mwanamke. PID haugui mwanaume. PID ni ugonjwa unaowapata wanawake, ni ugonjwa unaoshambulia mfumo wa uzazi wa mwanamke. Kwa hiyo hii ishu ya kwa nini huponi, tunamzungumzia mwanamke. Nafikiri hapo umeweza kunielewa vizuri. Sasa, kwa nini huwa huponi? Au kwa nini na hii kitu inawasumbua sana wanawake? Ukisikia PID sio ugonjwa mmoja. Ni magonjwa mbalimbali yanayoshambulia mfumo wa uzazi wa mwanamke. Ni magonjwa mbalimbali. It's not a single disease. Nafikiri hapo unaweza kuelewa vizuri. Sasa hiki kitu kinasumbua sana kwa sababu walio wengi anapotibiwa huwa anatibiwa mwanamke peke yake, mmewe hatibiwi. Kumbuka nimeshasema huu ugonjwa unawapata wanawake, ni ugonjwa wa kike. PID ni ugonjwa wa kike. Mwanaume hawezi kuugua PID. Na kwenye kutibiwa basi watu wamekuwa anatibiwa mwanamke peke yake. Sasa iko hivi, mwanaume haugui PID, lakini yeye anakuwa na wale wadudu. Wadudu wanakaa ndani yake, lakini yeye haugui, kama ilivyo mbu na malaria. Mbu haumwi malaria, lakini mbu anabeba wale wadudu wa malaria. Akija kining'ata mimi, ananiachia wale wadudu. Sasa akienda kang'ata mwingine, anaacha wale wadudu. The same applies to PID. Mwanaume yeye anakuwa kama mbu na wale wadudu. Yeye wale wadudu hawamsumbui, wale wadudu wanamsumbua mwanamke. Kwa hiyo kama mwanamke anatibiwa alafu mmewe hatibiwi, maanake yule mama akishapona yule mme anamwambukiza tena. Mke tena anatibiwa, anapona tena, mme anamwambukiza tena, tena mme anamwambukiza tena. Ndio maana unakuta mke haponi. Anafikiri huu ugonjwa jamani, huu hauponi, nimeshahangaika mimi kila mahali hauponi. Tatizo unatibiwa peke yako. Ukiwa unataka hii jambo liishe, mnatakiwa kutibiwa wote wawili. Mwanaume atibiwe ili kuweza kuwaua wale bakteria anayokuwa nao ndani yake, na wewe mwanamke utibiwe kuweza kutibia huo ugonjwa, then you are all safe, wote mtakuwa salama. Lakini kama mwanamke utakuwa unatibiwa peke yako, mme wako hatibiwi, wewe utahisi umelogwa. Maanake ndio akili tunazozifikirishaga. Ukishaona jambo umefanya fanya limekataa, unahisi hapa kuna mkono wa mtu. Hakuna mkono wa mtu, hakuna nini. Ni wewe mwenyewe unatakiwa ukuze akili yako, ujue wapi unakosea. Mnatakiwa mtibiwe wote wawili, mke atibiwe na mme atibiwe. Hata zile njia rahisi ambazo huwa nafundisha kuwa PID inaweza ikatibiwa na kitunguu saumu. Sio atibiwe mke peke yake na mume atumie. Kwa hiyo vile unavyotumia vitunguu saumu mama, na mume pia atumie, wote mnatumia, na wakati huo hakuna show. Sasa tumieni kwanza hizo wiki mbili, hakuna show, ndio show zinaendelea. Sio mama unatumia na show, mnatumia na show, we ugonjwa uponi.
Sawa sawa. Kwa hiyo nafikiri umeweza kupata concept kuwa kwa nini hiyo issue inakuwa haikuachi. Haikuachi kwa sababu ya wewe unatibiwa, mwenzako atibiwi, show zinaendelea. Mwenzako yani yeye anakugawia, tena unakunywa dawa, tena anakupa, tena tena anakupa. Huwezi kupona. Kwa hiyo njia rahisi ya kutibia hili tatizo hapo nyumbani ni kwa kutumia vitunguu saumu. Vitunguu saumu, nafikiri wote tunafahamu vitunguu saumu. Menya tu vile vitunguu saumu, chukua punje zako kama 6, 8, katakata vizuri, alafu meza kama unavyomeza vidonge. Unafanya hivyo asubuhi, unafanya hivyo jioni. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, kati ya siku 7 mpaka 14. Nategemea hilo tatizo limekusumbua kwa muda gani. Siku 7, mwingine kama ndo linaanzaanza tu siku 7 zinatosha. Kama tatizo limeshaendaenda mbali, basi tumia wiki 2. Lakini usitumie mwanamke peke yako, tumia na mwanaume pia, ili muweze kupona wote. Wale wadudu wa muondoke mwanaume na wadudu wa kuondoke wewe mwanamke pia. Lakini ukijiacha hivyo, unakunywa wewe peke yako, utaona mbona kama nimelogwa, lakini ukweli hujalogwa. Ikiwa sasa unatamani kujifunza mambo mengi sana kuhusu tiba mbadala kama haya niliyozungumza na mengine kibao, na kushauri chukua kitabu changu cha Tiba Mbadala ni Zaidi ya Tiba. Ndani ya hicho kitabu nimeeleza jinsi ya kujitibia maradhi mengi zaidi ya 60 ukiwa hapo nyumbani kwako. Nimeandika katika lugha rahisi sana, lugha inayoeleweka na kila mtu na vitu rahisi ambavyo vinapatikana kwenye majumba yetu kila siku. Naamini ukiwa na hicho kitabu ni kama uko na dokta nyumbani kwako au wewe mwenyewe ushakuwa dokta, kwa sababu ukishajua tu tatizo ni hili, utakuwa unajua hili linatibiwa kwa hivi na hivi na hivi. Hicho kitabu kinapatikana kwa gharama ya shilingi 5,000 tu. Shilingi 5,000 unakipata hicho kitabu. Kumbuka hiki kitabu ni digital book, ni soft copy, hivyo utakipokea kwenye email au kwenye WhatsApp. Kama unatumia WhatsApp utakipata, au kama kwenye email utakipata. Ikiwa unatamani kukipata hiki kitabu, wasiliana na mimi. Namba yangu ni 0676 298 270, 0676 298 270. Mpaka wakati mwingine, nawapenda sana, nawatakia wakati mwema. Karibuni sana hapa Topten TV.